Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu tunaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Dunia inakwenda na wenzetu wako wanaangalia zaidi biashara kuliko maadili.
Tatizo ni nini bro? Tunaelekea wapi?
Ni soko. Ni soko. Ukizungumzia swala la muziki watu wanaangalia wanaweka nini na wanapata nini. Kwa hiyo kinampelekea sio mtu kwamba anafanya wakati mwingine kitu kwa kupenda, hapana, anaangalia anaweka nini na atapata nini na watu wanataka nini. Kwa hiyo kama hicho unachozungumzia cha Diamond na Zuchu ni kwamba maangalia kwamba vijana wanataka nini au soko linataka nini. Ukikaa saizi ukivaa bwanga, ukikaa ukivaa, ukijistiri, ukipiga hakuna anayenunua.
Acha wewe.
Na saizi mwisho wa siku ni pesa zinatumika kutengeneza muziki.
Kwa hiyo ukivaa nguo za ajabu ajabu mle ndani kama mmejiachia hivi nini ndio wazee wanaona pale.
Actually ni kwamba kimaadili haiko sawa, lakini kisoko inafanya vizuri. Na watu wako kibiashara, unafikiri atafanya nini? Ni lazima mtu aangalie ni wapi anaweka hela ili aweze kupata pesa.
Lakini ngoma hiyo unaweza kukaa nyumbani wewe, mke wako na watoto mkaangalia hii ngoma ya Mtasubiri ya Diamond na Zuchu. Angalia hii picha hii.
Narejea tena, kimaadili haiko sawa, lakini kibiashara ndio inayolipa kwa sababu watu wanaangalia ameweka nini na wanapata nini.
Lakini hapa wameshikana kabisa, wameshikana kabisa.
Akushika. Nimerudia, kimaadili haiko sawa, lakini ukienda kibiashara iko sawa kwa sababu mtu anaangalia kaweka nini na anapata nini, soko linataka nini, kwa sababu watu hawapigi kufurahisha, wanapiga ili kuingiza kitu. Sasa ili uingize kitu ni lazima ukae utengeneze wigo wingi wa manunuzi. Lazima uangalie soko liko wapi, wanaonunua wengi wananunua katika maadili yao.
Unaweza kuniambia ngoma kama hii wanaotizama hasa ni wakina nani? Age gani? Yani umri gani wanaangalia ngoma kama hii?
Muziki unaozungumzia kama huo unaozungumzia ni muziki wa vijana. Na vijana kwa sasa wanaongozwa na kitu kinachoitwa utandawazi. Utandawazi na hali tuliofikia kwa sasa hivi huwezi ukakaa. Nimekwambia ukipiga bwanga sasa hivi hatuko huko, tushatoka huko. Tuko kwenye wakati huu. Ndio maana unaona kwamba watu wanaangalia soko linataka nini. Ndio maana unaona mtu anakaa anafikia hivyo, si kimaadili bali kibiashara.
Wanaangalia business.
Yes, biashara. Zaidi ni pesa, kwamba itapatikana kile nimeweka pesa nitapata pesa.
Tunakoelekea wapi sasa? Tunapotea ama ni aje hii?
Kimaadili hatuko sawa, kibiashara tuko sawa.
Unatamani kumuona mwanamuziki Diamond Platnumz anabadilisha muziki wake?
Kubadilisha kimaadili ni jambo jema, lakini kibiashara itakuwaje? Kibiashara itakuwa ni mtihani, kwa sababu hawezi kuweka pesa alafu mwisho wa siku ile pesa aliyoitia humo isipatikane kwa sababu tu analinda maadili, sio?
Unaweza kuniambia kwamba kwa nini wadada wengi wanapokuwa wanashirikishwa kwenye nyimbo ama kwenye video, wadada wengi wanavaa ovyo, wanavaa nguo fupi, lakini wanaume wanavaa vizuri? Kwa nini?
Ukizungumzia mwanadada kutokuvaa vizuri kwenye shooting, mara nyingi huwa ni, nimekuambia ni uhitaji wa, kwa mfano kama ukizungumzia muziki,
Kwa mfano Zuchu hapa kavaa vibaya.
Zuchu kavaa vibaya, ndivyo shoot inavyomtaka avae, sababu hauvai unavyotaka kwenda kushoot, bali unaandaliwa kuvaa kulingana na anaye shoot anataka shoot yake ionekaneje.
Mkono huu mkono wa Simba umeenda wapi sasa?
Huu mkono huu ndo una motivation, yani huo ndo unaovutia watu kukaa kuangalia Diamond kafanya nini. Unaelewa? Leo hii kupitia mkono na hicho unachokiongelea utakuta kuna viewers karibu 500,000.
Kwenye mkono hapa.
Yaani mtu akisikia kama hivi unavyosema wewe,
Mkono huu, wewe unaona mkono huu?
mkono huo sawa. Yaani hivi unavyozungumzia.
Umegusa kabisa pale.
Hivi unavyozungumzia ni sababu tosha ya kuwa na viewers wengi zaidi. Sasa unavyozungumzia unazidi kutengeneza viewers wapya kwamba anataka akaone Diamond kashika vipi, kashikaje. Kwa hiyo kibiashara inazidi kuelekea kule anakotaka, sio?
Na Zuchu anaonekana ametulia kweli kweli hapa.
Simba anaachaje kutulia sasa?
Yaani Zuchu kapoa kweli kweli hapa.
Anaachaje kutulia kwa Simba yani?
Sema jamaa Simba anaonekana kama analembua kabisa hapa, Diamond analembua hapa.
Kwamba wanaelekea kwenye nani kabisa?
Yaani unaona kabisa hapo yani wamejiachia kabisa.
Mziki ni mziki, lakini sometimes huwa una hisia zinazidi. Yeah. Fundi wa video kama huyo ni lazima aonyeshe zile hisia za ndani zaidi. Simba
Hapawezi kuahirisha hapa kweli?
hatuwezi kuahirisha shooting ikaje jambo lingine?
Yaani kuahirisha.
Itawezekana.
Sasa huoni kabisa hapa. Hapa lazima waahirishe hapa.
Itatokea baadaye mwisho wa siku kwani ni mwisho wa shoot hapo, ni mwanzo wa shooting, la akiendelea mbele unaona anacheza hawashiki tena. Kwa hiyo ni lazima unabadilika kulingana na kile unachokifanya kwa wakati, sio? Yeah.
Inasemekana kwamba jamaa wana mahusiano, yani kwamba Simba kama Simba na Zuchu wana mahusiano hao. Kwa sababu kushikana kama hivi, kama mtu haupo naye kwenye mahusiano huwezi kumshika hivi.
Umesema inasemekana. Sasa ni ngumu mimi kuthibitisha kusemekana.
Kwa mfano, wewe unavyokuwa unaona, unaweza kumshika mtu ambaye hauko naye kwenye mahusiano namna hii?
Unajua shooting ndo maana watu wengi shooting sio uhalisia. Shooting ni kama movie. Kwamba unafanya kitu ni picha tu. Umemaliza hapo, kuna maisha yako ya kawaida. Kwa hata ukikaa ukiangalia wakina Rakeli wamekaa wamesuka wamefanyaje, kuna hivi ukiwakuta kwenye maisha ya kawaida wamepiga suti wako papa, ukiwakuta kanisani wako tofauti na vile unavyowaona. Kwa kwenye shooting sio uhalisia wa maisha, bali hiyo ni shooting. Kimaliza shooting ana maisha yake mengine ya kawaida. Kwa hiyo tetesi nzizo ni tetesi tu, mimi ni ngumu kuthibitisha. Yeah.
Kwa hiyo kushikana shikana hapa alikuwa anaonyesha uhalisia.
Shikana hizo ni shooting. Nimesema ni shooting na vijana ndicho unachotaka. Ili muweze kununua ni lazima ifanyike vitu kama hivyo muweze kununua.
Lakini hapa ni mtu na bosi wake hapa, mtu na bosi wake.
Muweze kuingiza hela. Na hapo hapo kazini, sio? Hiyo ni kazi.
Bosi anaruhusiwa kumgusa mfanyakazi wake kama hivi?
Wapo kazini, hiyo ni sanaa. Ni bosi katika sekta ya sanaa. Kwa kishakuwa ni sanaa ina maana hakuna uhalisia, ni sanaa. Yeah.
Kwa hiyo wapo kwenye sanaa, wanagusana.
Kazini. Sanaa.
Bwana, unaambiwa hii ngoma watu wanacheza kweli kweli mtaani huko.
Mtaani, eh? Na ndo sababu nikakwambia watu wanaangalia biashara inataka nini. Kupitia hicho unacho kidauti inaongeza viewers wapya. Yaani na pesa zinakuwa nyingi hivyo hivyo. Unavyoshangaa na watu ndo wanazidi kupata hela nyingi hivyo hivyo.
Wanaosema kwamba sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz Simba anachoimba hakieleweki. Wewe uko upande gani? Uko upande gani?
Anachokiimba, anachokishoot. Sasa sijakuelewa, kuna vitu viwili tofauti hapa.
Anachokiimba hakieleweki, Simba kama Simba, mnyama huyu.
Kwani muziki haupimwi kwa watu kusema. Muziki unapimwa kwa vigezo vyake, viewers na nini, manunuzi na nini, ndo muziki unavyopimwa.
Lakini ukiangoja kwanza.
Wewe unaweza ukaimba kitu ambacho hakieleweki na ukawa na manunuzi mengi kuliko wengine.
Ngoja, wewe ukiangalia ngoma za Mondi, ukiangalia ngoma za Mondi zile za zamani, twenzetu Mbagala, sio nitarejea na sasa hivi, unaonaje hapo?
Compare manunuzi ya wakati ule na sasa, wewe unaonaje?
Na sasa hivi mimi naona zamani ile.
Zamani aliuza sana kuliko sasa hivi? Si kweli. Sio kweli. Zamani ni kwa sababu ndo alikuwa anatoka na alikuwa anakuja vizuri, na sasa yuko zaidi ya zamani. Kwa hiyo ukitaka kuangalia maadili tunarejea pale pale. Maadili si sawa, ila kisoko ndicho soko inachotaka kwa sasa.
Kwa hiyo ukienda kwenye upande wa maadili wanapotosha hii.
Napotosha. Ila ukienda kisoko, soko ndo inachotaka.
Unampa nafasi ya ngapi Simba kwenye game? Nafasi ya ngapi mwanamuziki Diamond Platnumz? Nafasi ya ngapi hapo? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Tangu umeanza kunihoji nimezungumzia vitu viwili, kimaadili na kipesa, kimaslahi.
Ngoja, tuzungumzie. Unampa nafasi ya ngapi Diamond Platnumz? Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Kinini kwa soko la mziki au kinini? Kwa soko la mziki. Soko la nielewe vizuri, niko pande mbili, kimaadili na kibiashara. Ni vitu viwili tofauti. Kizungumzia kisoko la biashara, Diamond anaua.
Namba ngapi?
Yuko anaweza akashika moja kabisa.
Mbona kama mna mashaka hivi?
Anashika moja.
Namba 1 Diamond.
Sasa kwa kuuza anakimbiza, unamkompea na nani sasa?
Acha mambo yako bwana. Harmonize?
Mauzo, eh?
Harmonize.
Mtu mwanafunzi amzidi mwalimu bwana. Mwanafunzi amzidi mwalimu.
Kwani Harmonize bado mwanafunzi?
Si mwanafunzi anaweza kuzidi vipi yani? Siku zote Sterling huwa atoe material yote yani.
Sterling huwa atoe material yote.
Jina nani bro?
Mimi naitwa Paul Cup.
Neno moja kwa Diamond Platnumz.
Diamond ni ongera, anafanya kazi nzuri. Anakimbiza, anakifanya kila anachokiamini kwamba kinampa na kinampa kweli. Yeah. Ndipo mziki ulikofikia.
Tuendelee hivyo hivyo.
Ndiko mziki ulikofikia.
Bwana pamoja sana.
Pamoja bwana.
Hawajitambui kabisa ni kwamba sisi tunaelekea wapi. Mapenzi kila kukicha tu, yani kila siku. Sasa nini sasa? Sisi tumekuja kufanya mapenzi katika nchi.
Si jeje jeje ndio na jeje nini sasa?
Yaani wasanii wengi sasa hivi wanaimba utumbo.
Wanaimba utumbo.
Utumbo kabisa ni.
Utumbo wa mbuzi.
Yaani wale utumbo wa mbuzi, yaani kama wabata tu.
Kwa mfano kama sasa kuna nyimbo yetu unaambiwa eti unapunguza utamu. Sasa wewe unapunguza utamu, unapunguza utamu gani?
Siangalii kabisa ni. Siangalii kabisa ni.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.